Moja kati ya tukio ambalo lina trend sana sasa hivi kwenye mitandao yetu ni bwana Rayvanny akiwa pamoja na mwenza wake wa kuitwa Fayvanny. Hapa pia kuna mambo mengi ambayo utayafahamu kupitia hapa Hot Chamber, ambapo baadhi ya watu pia wamezungumza mengi sana kuhusiana na hizi video za kurekodiana tukiwa tumelala na vitu kama hizo hapo. Bana, mambo ni mengi, of course you know that kwamba hii ndio wiki ambayo Ray pamoja na Fayma wamerudiana rasmi kabisa, wameweka public kupitia mitandao ya kijamii, japo stories zilikuwepo kwamba hili penzi limerudi kitambo sana, japo sasa hivi ndio hivi tena mambo yametufikia huku mitandaoni, kwa sababu siku hizi bana, Tanzania hapa kuna vitu viwili, watu wanasema tuna mahakama za kimitandao, lakini pia tuna mahakama hizi za serikali. Sasa hivi bana, kupitia Instagram huku tuna viongozi, tunao mpaka ma DC. Kwa hiyo kuna dunia mbili hivi. Watu wa Instagram wakiamua kuwashia moto, unaweza ukahisi dunia nzima haikupendi, na ndio maana unaona celebrity wengi vitu zao wanazirudisha kwenye mitandao. Wakati huu pia naendelea kukujulisha, ni kurudishe nyuma kidogo, miaka nafikiri ilikuwa mwaka jana. Kuna wimbo ulitoka humo ndani, kuna verse ambazo aliziandika Rayvanny, alikuwa ameshirikishana na mtu mzima wa kuitwa Juma Jux. Ndio maana ukipita kwenye maoni utaona watu wengi wanasema da, kwenye hii dunia hakuna mwanamke mwenye roho ngumu kama Fayvanny. Yani yote ambayo amepitia na Ray leo anaendelea kuenjoy ile kinomanoma na sana tu. Kwenye hiyo nyimbo bana, mimi nikukumbusha tuko na verse moja kama naikumbuka vizuri, Rayvanny alisema Fayma wa nini nimesha broke na we don't talk talk. Asa kuna baadhi ya watu pia wanakumbusha hizo moment kwamba Fay, usijisahau sana huyu Ray bana, kuna time alikuchamba sana, lakini we bado ulimuona mtu. Kwa mfano mstari kama huo ambao mimi nimekutajia unapatikana kwenye hiyo ngoma, alisema Fayma wa nini mimi nimesha broke broke and we don't talk talk. Lakini leo mambo zinavuja kama hivi na tunaendelea kuenjoy pia. Paula, inakuaje kwaje? Basi kama ujuavyo bana, wanasema siku zote maisha ni kwa zamzam, yani kutesa ni kwa zamzam. Vimeimbwa vingi kwenye nyimbo ambazo zimetoka before ya hili tukio ambalo tunaliona leo, na moja kati ya jambo ni hiyo ambayo nimekumbusha mimi hiyo verse, na nimewahi pia pongezi zangu kwenda kwa Fayvanny kwa sababu hakuwahi kabisa kusubutu kulipiza kile ambacho alikuwa anakifanya Rayvanny, kwa maana ya kumpiga pia matukio, licha ya yeye kuwa beautiful baby, kuwa mtoto mzuri, lakini hakuwahi pia kumdhalilisha Rayvanny bana. So kwa hilo Rayvanny bana inabidi pia ampe zawadi bwana mwanamama huyu Fayvanny kwa kupitia mengi, na leo anaendelea kuenjoy. Mimi nakukumbusha verse inaoboa bana, We Don't Talk Talk ni moja kati ya verse mbaya pia kwa kuifanya Vanny Boy kwenye maisha yake ya muziki kwa ajili ya mzazi mwenzake, na bahati mbaya zaidi mshikaji alimtaja pia hata kwenye hiyo nyimbo. Jama jama. Sasa hivi tuna enjoy na hii video mpya ambayo Rayvanny kaitoa kwenye Instagram account yake, ni yeye kaivujisha of course. Ukisikiliza vizuri hii video utaona wakiwa wamelala Rayvanny alikuwa akimrekodi mwanamke wake Fayvanny, na inaonekana alikuwa amechoka kweli, yani ilikuwa kazi ni pevu bana. So usiku fulani hivi Fayvanny akiwa amelala, anaonekana Rayvanny akiwa anamwamsha, lakini kwa kumrekodi video ambayo inamuonyesha akiwa kitandani na kumuita. Lengo lilikuwa kumkumbusha na kumwambia pia kwamba hongera mwanamama, video yako hatimaye imefikisha views milioni 1. Anampa pongezi kwa maana ya kwamba hii ngoma iliyotoka ni video ya Fayvanny, so anamwambia congratulations, video yako imefikisha views milioni 1 per day. Jama jama. Na imedhihirisha wazi of course kwamba hii nyimbo iliimbwa kwa ajili ya mrembo Fayvanny kwa yale yote ambayo unasikia ndani, lakini kubwa zaidi pia ni juu ya ujumbe na neno lenyewe lililotumika kwenye hiyo ngoma. Kuna time unasikiliza pia unasikia neno linaitwa forever humo ndani likiimbwa vizuri kabisa. Rayvanny anamaanisha na Fayvanny sasa hivi yani ni forever young. Kama ni ujana wa Ray umemalizika na sasa hivi anaweza akatulia na ndoa. I think inawezekana pia, na kwa sababu kwenye maisha bana kuna nyakati nyingi ambazo watu wanapitia, so bwana Rayvanny huenda pia ile hurka miemko pia mashabiki wanawake wengi walikuwa wakimpenda baada ya kutoka kwenye mziki, so ilimchanganya sana. Lakini sasa hivi pia Fayvanny anaamini jamaa kama ni utoto ameufanya sana, anaweza akatulia wakaseto na maisha pia yakaendelea fresh tu kwa upande wao. Bana imetufikia hii video Rayvanny, tukuahidi kwamba tumeona kile ambacho, lakini tukuombeni tu pia isifikie kule mkatuvujishia zile video ambazo zilifanya wewe na Paula mkapelekwa ndani baada ya kuvujisha video za Harmonize Ambazo alikuwa akimtumia Paula hiyo midnight akimwonyesha baadhi ya viungo kama baba. Oi. Bana, mimi ni kuahidi tuendelea kuitazama Hot Chamber. Mimi na sign out mida hii hapa, naitwa Samba, endelea.